Ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi, na kimsingi Mheshimiwa Spika, ninaomba ninukuu maneno yafuatayo yaliyosemwa na Mheshimiwa Rais wakati analihutubia bunge lake tukufu. Ninakwenda kuchangia kwenye maeneo mawili kwa kifupi sana. Nitumie fursa hii kuikaribisha sekta binafsi kuwekeza kwenye viwanda vya kutengeneza bidhaa za mifugo, nyama, ngozi, maziwa, kwato na kadhalika. Na katika hilo tunaahidi kutoa vivutio maalum kwa watakaowekeza katika viwanda hivyo ambavyo vitasaidia kuinua vipato vya wafugaji wetu na pia kuongeza fursa za ajira kwa Watanzania. Na hapa nataka niweke bayana kuwa watendaji watakaokwamisha ujenzi wa viwanda tutawashughulikia. Mheshimiwa Spika, haya ni maneno ya Mheshimiwa Rais aliyatoa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, nataka nilipe taarifa bunge lako tukufu. Global practice, na najua hii ni theory kwa international trade mahali popote duniani. Tanzania, Uganda, Kenya, Ethiopia, Somalia. Na ukisoma katika statistics za dunia, Mheshimiwa Spika, Tanzania tumetajwa kuwa nchi namba 2 kwa wingi wa mifugo barani Afrika. Na katika hili ninamwomba sana waziri wa viwanda atulie anisikilize. Lakini pia ninamwomba sana waziri wa uwekezaji atulie na kunisikiliza. Mheshimiwa Spika, nataka nilipe bunge lako tukufu hotuba ya rais iliyokuwa imejikita katika kulisaidia taifa katika kupiga hatua katika masuala mazima ya viwanda. Nimeamua kuchagua eneo dogo na kulifanyia utafiti, eneo la mifugo. Mheshimiwa Spika, angalia hichi kinachofanyika katika nchi yetu ya Tanzania ili kama sisi bunge tuweze kutoa mchango wa kulisaidia taifa na kuwasaidia wakulima na wafugaji wetu. Mheshimiwa Spika, ninakupa taarifa wewe na bunge lako tukufu. Gharama za uwekezaji na export ya nyama ambayo imeshasindikwa katika taifa la Tanzania kwa kiwanda ambacho mtu amewekeza na ameajiri watu. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, kiwanda cha Kenya kilichowekeza na kuwa na uwezo wa kuzalisha, kwa mfano nimechukulia mifugo ng'ombe 1000 kwa siku. Ethiopia nako ng'ombe 1000 kwa siku. Kenya na Uganda. Angalia gharama hizi Mheshimiwa Spika, uone namna gani we are the witch of our own development. Yaani Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie na bunge lako tukufu, mipango ya serikali na nia ya rais ninajua 100% ni nia thabiti ya kuhakikisha taifa linapiga hatua. Lakini Mheshimiwa Spika, bado hatujafanya harmonization ya sheria, regulation zinakwamisha kupiga hatua kwa sekta nzima ya viwanda katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, nakupa mfano. Kiwanda kinachochinja ng'ombe 1000 kwa siku Tanzania kikafanya uzalishaji wa ng'ombe 1000 kwa kipindi cha mwaka mzima. Kenya, ili uweze kuzalisha ng'ombe 1000 kwa mwaka mzima, gharama unazozilipa zile za kawaida tu Mheshimiwa Spika, achana na mambo ya tax, kuna kuja kulipa corporate tax, kuna PAYE na mambo mengine. Kwa Kenya wanagharimu fedha 1,900,000, kiwanda kinapata kama tozo tozo kutoka serikalini. Ethiopia, kiwanda kinachozalisha nyama ya ng'ombe 1000 kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, wanalipa shilingi 1,008,000 na senti 24. Mheshimiwa, kwa Uganda 1,900,000. Njoo kwa Tanzania Mheshimiwa Spika. Na hii nataka nikwambie Mheshimiwa Spika, na waziri wetu mkuu yuko hapa. State intervention katika kulinda viwanda vinavyowekezwa na Watanzania ama investors wanaotoka nje imekuwa changamoto kubwa kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, ndio maana tunajenga viwanda vinakaa mwaka mmoja vimekufa. State intervention. Mheshimiwa Spika, kwa Tanzania kuna bodi na matitiri mengi, naomba niyasome uone picha, na ninyi mawaziri mlioko hapa mkasaidie kufikisha vision ya Mheshimiwa Rais katika sekta ya viwanda. Kwa Tanzania kuna kitu kinaitwa livestock and fisheries. Ukizalisha nyama kila kilo wanakuchaji shilingi 150, wanasema gharama zao.
Cha pili, kuna kitu kinaitwa bodi ya nyama. Mawaziri nyinyi mko hapa, kama nasema uongo prove me wrong. Mimi nimefanya utafiti. Kuna kitu kinaitwa bodi ya nyama. They take 1% ya FOB kwenye production ambayo imezalishwa na kiwanda. Kuna kitu kinaitwa Chamber of Commerce, wanachukua shilingi 55,000 kila certificate per consignment ambayo inakuwa exported. Mheshimiwa Spika, ukifanya calculation, mwekezaji atakaye kwenda kuwekeza kwenye kiwanda cha kuzalisha nyama kwa mwaka mmoja kwa Tanzania, nje ya corporate tax na mambo mengine, analipa fedha zisizopungua milioni 860, wakati Kenya mtu analipa milioni 1 peke yake. We cannot survive, Mheshimiwa Spika. Hatuwezi kusurvive, mawaziri wangu. Na ndio maana viwanda vingi vinafunguliwa, Mheshimiwa Spika. Tunapiga makofi, tunafungua viwanda, haviwezi kukidhi ushindani. Wenzetu wanafanya state intervention, na maana ya state intervention ni kwamba wawekezaji wanapoingia, na rais hapa nimeisema vision ya rais wa nchi. Vision ya rais wa nchi anasema tutatoa nini? Tutatoa kama incentive, some sort of incentive katika viwanda. Lakini Mheshimiwa Spika, wito wangu ninatoa kwa serikali yangu sikivu. Na ndio maana mnalalamika hapa, amesema kaka yangu pale, mbuzi wanakwenda kuuzwa Kenya. Kiwanda anawezaje kukompiti na Wakenya? Mkenya, mimi juzi nilikuwa Dubai, Mheshimiwa Spika, niliamua kufanya tu survey. Nimekwenda nyama zote Dubai, Mheshimiwa Spika, zinaandikwa imported from Kenya. Kenya hawana mbuzi. Afrika nchi zenye mbuzi, hata Ethiopia tunawasifu hawana mbuzi. Ethiopia wana kondoo, mbuzi wanatoka Tanzania na kiasi kidogo Somalia. Lakini Mheshimiwa Spika, ninachokuambia, nenda kwenye masoko ya nje, kama utakuta kuna nyama imeandikwa made, imetengenezwa kutoka Tanzania. Hakuna. Na hii ninawaambia mawaziri wa mifugo, msisubiri Rais Magufuli aje atoe matamko mchukue hatua. Yaani kama if I was the minister today, ningetoa declaration ya kuhakikisha matozo yote ya hovyo yanayokwamisha viwanda vya nchi hii na kufanya Watanzania wanakosa ajira. Mheshimiwa Rais, ni bora utumbuliwe, umefanya maamuzi kwa maslahi ya taifa. Fanyeni kazi mawaziri wangu, msiogope, rais yuko nyuma yenu. Mheshimiwa Mwambe, you are a minister kakangu, tunakuamini. Bado kijana mdogo, tunajua uwezo wako. Shirikiana na Wizara ya Mifugo, saidieni taifa hili kwa mustakabali wa taifa hili. La pili, Mheshimiwa Spika, Rais jana alizungumza, nilisikiliza hotuba yake, na hiyo pia iko katika package ya hotuba aliyotoa hapa bungeni, swala la uwekezaji. Mheshimiwa Spika, tuna changamoto kubwa sana, na mimi naomba nikwambie Mheshimiwa Spika, kazi inayofanywa na ofisi ya Waziri Mkuu hakika tunaweza tusiitambue kwa sababu kuna mambo mengine tunaweza tusiyaone. Waziri Mkuu na ofisi yake wanafanya kazi nzito sana katika kusaidia uwekezaji kwenye taifa hili. Mheshimiwa Spika, naomba nilipe bunge lako tukufu taarifa. Rais jana alipokuwa anatoa takwimu kwamba watu wanakwenda kwenye mabenki wanakopa mahela makubwa sana ya kuwekeza, wanakimbilia mahakamani. Mheshimiwa Rais, mimi nakupa mfano mdogo sana sana sana. Nenda kachukue takwimu za iliyokuwa Bank M. Take the statistics. Angalia list ya watu waliokwenda kuchota bilioni za shilingi za Watanzania mle. Alafu uwekezaji mafedha yametoroshwa sijui Canada, sijui Kenya. Na mpaka leo ninavyokuambia Mheshimiwa Spika, it's true, ofisi ya Waziri Mkuu ifanya kazi kubwa sana, angalau kuna milioni bilioni kama 200 zimeokolewa kupitia benki ya Azania. Hili ninalisema kwa uchungu kwa sababu Mheshimiwa Spika, hapa bungeni tunayo kamati inayoshughulikia uwekezaji na mitaji. Sina maana kwamba waanze kufukua makaburi kujua nani kakopa, lakini ukiangalia kwenye listi ya waliokopa Mheshimiwa Spika, mbaya zaidi hukuti mtu wa ngozi ya namna yangu. I'm very sorry to say this. I'm very sorry to say this. Tunaweza tukapigana kelele na wabunge hapa, vimikopo tunachukua vidogo vidogo hivi kwenye taasisi za fedha. Mheshimiwa Spika, nataka niseme with confidence na with evidence, taifa hili bado linapigwa sana Mheshimiwa Spika. Wizi wa rasilimali za nchi bado haujakoma kwenye nchi hii. Lazima kama bunge, Mheshimiwa Spika, tudhamirie kwa dhati kusaidia vision ya nchi. Rais atiwe moyo na bunge sisi tusementi pale. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Elibariki Kingu, huyo ni mbunge wa Singida Magharibi, kwa mchango wako mzuri sana na hasa kuhusu sekta ya mifugo na hiyo nyingine. Ni kweli kabisa kwenye mifugo kuna jambo la kufanya.